MwAnA kWeTu, kumbuka hiyo kituo cha polisi cha kati Dodoma. Mtuhumiwa anapokuwa mahabusu, jambo moja gumu huwa ni utambuzi wa muda. Japokuwa zipo ishara kadhaa zinazowasaidia waliomo ndani kujua muda kiasi, lakini sio kwa 100%. Ishara mojawapo ya kutambua usiku na mchana ni kupitia lufa za mahabusu zinazopitisha hewa. Hizo rufa zinapitisha pia mwanga. Hapa zinaonyesha mwanga au giza. Ishara nyingine ni mabadiliko ya zamu ya askari wa korokoroni. Ishara ya tatu ni wale mahabusu wageni wanaoingia mahabusu. Wakiingia tu mahabusu waliopo ndani wanauliza, uko nje ulipotoka ni saa ngapi? Ishara ya nne ni kengele za kanisa, hasa zile zinazopigwa kila baada ya saa 6. Na ishara ya mwisho ni azana ya dini ya Kiislamu.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Ishara ya azana ya dini ya Kiislamu hii yenyewe unaweza kuisikia kama mahabusu ipo jirani na msikiti au huo msikiti wenye spika. Spika zake zina uwezo wa kutupa sauti mbali. Kwa hakika azana ya dini ya Kiislamu inawajulisha walio waamini wasaa wa kusali kuwa umewadia, waende kusali kama ni alfajiri, alasiri, adhuri, magharib au isha. Kazi nyingine anayoifahamu MwAnA kWeTu ya hii azana huwa inasaidia kujulisha hata wasio na imani hiyo kutambua kuwa muda fulani umewadia. Waislamu, sala sala sala! Hivi sasa ni saa 10:45 alfajiri ya Machi 14, 2024, ambayo ni mwezi 4 Ramadhani mwaka 1445. Kumbuka sala ni bora kuliko usingizi. MwAnA kWeTu, hayo ni maneno tu ya baadhi ya wanadisala wanapokuwa wanaazini katika maeneo ya pwani kama vile Dar es Salaam majira ya alfajiri, ambayo humsaidia hata mtu kuamka kuelekea shuleni, kuelekea kazini, maana hapo sasa anakuwa tayari ameshaufahamu muda. Kumbuka msikilizaji wangu, MwAnA kWeTu yu maabusu hapo alibaini kuwa hata azana ilikuwa haisikiki, labda mara moja moja tu. Mzee, naona ulitoka nje. Ulipotoka nje uliitiwa nini? Kwani hivi sasa huko nje ni saa ngapi? Maana nataka nijue ili nisali salati ya dhuhuri. Haya yalikuwa maswali kwa MwAnA kWeTu kutoka kwa maabusu mwenzake aliyekuwa Muislamu. MwAnA kWeTu bila yana alijibu maswali yote, na ilikuwa maabusu ya kituo cha polisi cha kati cha Mwanza. MwAnA kWeTu alijibu kuwa nilitoka nje kuhojiwa, nadhani ni kati ya saa 9:30 kuelekea saa 10 ya jioni. Kijana huyu wa Kiislamu aliingia kujiandaa kusali, akawa anajiandaa kwa muda na baadaye kusali kando ya maabusu hiyo. Kijana huyu alikuwa jirani na MwAnA kWeTu, na ilipofika muda wa jioni waliingizwa maabusu kadhaa, na kijana huyu huyu alipojaribu kuuliza muda ilikuwa tabu kupewa majibu. Unasali sana lakini mbona umekamatwa? Kama ungekuwa unasali sana huko nje usingekuwa humu ndani. Hayo yalikuwa majibu ya kihuni humo korokoroni kutoka kwa maabusu wengine. Hali hiyo ndiyo iliyokuwa hata katika kituo cha kati cha Dodoma. Tofauti kubwa ya kituo cha kati cha Mwanza na Dodoma ni upatikanaji wa maji mahabusu.
Mwanza maji yanapatikana muda wote, wakati Dodoma yanapatikana muda mchache. Pata picha ya ndugu hawa wanaosali alafu hakuna maji. Afande, hivi sasa ni saa ngapi? Sasa ni saa 9:30. Aya ustazi, jiandae ukasali. Hapa Nyapala wa Dodoma anamwambia maabusu mwenzake Muislamu aliyekuwa anataka kusali.
Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Siku ya leo MwAnA kWeTu anasema nini? Msikilizaji wangu, MwAnA kWeTu ni Mkristo, lakini ameamua kuyatayarisha makala haya kwa shabaha kadhaa.
Jina langu Ramadhan, ziara yangu neema, Waislamu fungeni mpate afya njema. Jina langu Ramadhan, ziara yangu neema, Waislamu fungeni mpate afya njema.
Unapokuwa kiongozi, unapoitazama jamii unaiona katika dhana kubwa ya mengi yanayofanywa. Hata kama yanaibuka malalamiko, unaweza kujiuliza, hivi hawa hawaoni juhudi zangu zote? Maana akilini mwako unayo orodha ya mengi unayofanya kila siku. Unapokuwa mtu wa kawaida, unazitazama changamoto mbalimbali unazokutana nazo na namna unavyokabiliana nazo. Hapa kunakuwa na ulimwengu mbili, ule ulimwengu wa wananchi na ule ulimwengu wa viongozi, ambapo kila mmoja anatazama kwa upeo wake.
Kwa Mola wenu muweza, Mola Jalali kanipa salamu zenu na zawadi mbalimbali, nipokeeni we kwenu ndugu zangu tafadhali. Kanipa
Shabaha ya MwAnA kWeTu kuyatayarisha makala haya ni kumkumbusha tu Mheshimiwa Hamadi Masauni, ambaye ndiye waziri wetu wa mambo ya ndani, alifanyie kazi hili swala la kukosekana kwa saa katika mahabusu zetu, na jambo hilo linafanya hata baadhi ya waamini kushindwa kusali kwa wakati. MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu msikilizaji wangu, haya unayosikia leo hii ni habari za ulimwengu mbili, ule ulimwengu wa wananchi na ulimwengu wa viongozi. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.